Ukiona reject wote ya serikali wakifukuzwa, sasa amekuwa ndio missionary ya kuwakaribisha. Mtu kama Riggy G, mtu wako na hatred, mtu wako na chuki kutoka wapi tulifukuza kwa serikali ya ujinga, hadi saa hii ndio anakuja Ukambani. Wakati Riggy G alikuwa kwa serikali alikuwa anatusi Wakamba. Iko jamaa mwingine tulikuwa naye bunge, Speaker Muturi. Jamani, kama anakula nyasi ama ni muguka, analia kama mbuzi ati pepe pe. Speaker Muturi, wakati ulikuwa na wewe mbunge ulikuwa mwanaume. Sasa hii umekumbuka Wakamba wakati umefukuzwa. Hii community si ya wajinga. Si wa wajinga. Ambia Muturi muguka yake na nyasi yake atapeleka mbali na hapa.
Haya.
Kuja kutulilia ati pepe, hiyo ujinga tutaki.
Haya. Haya.
Wanaume wa Ukambani mulienda wapi? Riggy G tulifukuza na he cannot take Kalonzo anywhere. Hii community hata kama wa first born amelalia, sisi kama third born na first born tujalala macho.
Kweli.
Hatulali wanaume. Kwa hivyo mimi nawaomba Kalonzo kesho amuka enda kwa Ruto. Acha kuingiana Riggy G, tushafukuza. Ingiana na rais. Ule jamaa ulikuwa naye Raila Amolo Odinga. Deputy yake alikuwa Martha Karua. Wewe ulikuwa upewe kazi gani after election? Yeye alikuwa apewe speaker ama minister, enda ukapewe na William Ruto sahi, serikali iko.
Asante. Thank you.
Kwa hivyo Wakamba wetu tumeshukuru sana. Ni mubiamuno ndo thuthocha mwakwati aidi mrodi, na thank you sana His Excellency Deputy President.
Asante.
I'm proud of you. Now Kenya we have a deputy president. Ile ingine ilikuwa mtu wa barabara sana. Ilikuwa Makanga. Ni Makanga tulifukuza. Cheers watu wa Kitui, bye.
Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Lakini hujatoa pesa mheshimiwa. Atoe asitoe? Achange asichange?
Nilikuwa nataka nichape chenga.
Alikuwa anataka shortcut.
Kwitwika ngundo umeatibu wangu ni ukuthezi ya muthenya. Kangundo bayithau.
Yeah.
Na kaini mutabia mina isu kama mithela.
Yeah.
Nimetoa 100,000. Thank you very much.
100,000. Asante sana. Patiana hapo mheshimiwa. Thank you very much. God bless you. Wapi?